Frank Hole kwa Joseph Mkele, amekula standard zote. Penalty! Unatolewa mkwaju wa penalty hapa na mwamuzi Hussein Katanga kutoka Tabora. Mwamuzi Hussein Katanga amepoint kwenye spot dot. Ni mpira uliochezwa ndani, akaucheza kwa mkono nahodha na mlinzi wakati Ali Mohamed Saidi wa Young Africans, na mwamuzi Hussein Katanga kutoka Igunga Tabora hakupepesa jicho. Haya, Omar Marungu, unstoppable! Mtibwa Sugar wanaanza kwa moto wa petroli katika fainali ya ligi ya vijana chini ya miaka 20 na goli namba 6, akiendelea kujisimika katika kilele cha ufungaji. Aliucheza kwa mkono Ali Mohamed Said akaukwamisha kambani kwa mkwaju wa penalty. Omar Unstoppable Marungu
Jezi nambari 38.
alipotea na mlinda mlango Geoffrey Magaigwa,
Na sasa Young Africans
akafurahi sana Salum Shehame. Omar Manga piga pasi ya kupenyeza Joseph Mkele anaisusa ile, imefika pasi Nasor Kiziwa mpira moja mzuri ndani huku Richard Mwamba, ni mwamba kweli kweli, Richard Mwamba. Kaini, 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 kaini chini, linapigwa darasa namna gani ya kuwafunga watu kama Yanga. Mtibwa Sugar wakiandika bao la pili dakika ya 24, alisusa Joseph Mkele, ikazagazagaa Kiziwa akaijaza ndani, Richard Mwamba akaikuta na kuchapa ndani. Geoffrey Magaigwa anachokipata ni mateso bila chuki. Fantastically, Richard Mwamba akiwaadabisha Young Africans. Nafasi nzuri na umaliziaji mzuri kwa Mtibwa Sugar akiwa na jezi ndani. Bao moja maridadi mno kutoka kwa Richard Mwamba akipokea cross nzuri sana ya Nasor Kiziwa akimtabisha mlinda mlango Geoffrey Magaigwa. Hero is my mother, shujaa ni mama wake, ndio ujumbe ambao ameuweka kifuani mwake Richard Mwamba. Best Eliud Kahemela cheza pasi ya juu juu ndani huko, Abdul Karim Yunus, what a super and fantastic goal this is! Bao na nusu. Kamati inafanya kazi gani ngumu kutafuta bao bora la mashindano? Abdul Karim Yunus, semi fantastic volley, umechezwa kwa kichwa ukarejea na ukakuta mguu wa kulia wa Abdul Karim Yunus, miongoni mwa magoli mazuri mno kufungwa katika michuano ya ligi ya vijana chini ya miaka 20. Fantastic! Amenyanyuka Said Maulid SMG, game on. Bora Saif Hamis Gulamali anajivunia mno kijana toka kwake. Mwamuzi Hussein Katanga weka nafasi nzuri sana ndani huko na Abdul Karim Yunus. Wow! Offside! Offside Abdul Karim Yunus. Ila alisha ukwamisha mpira kambani, analalama kweli kweli Said Maulid kama lilivyokuwa benchi zima la Young Africans.
Ulichezwa mpira mrefu, no. Big no. Labda huyu ambaye alikwenda kwa mara ya pili Yohana Ndushi, kama alikwenda kwa attempt kucheza mpira, Yohana Ndushi alikuwa katika eneo la kuotea, lakini si mfungaji wa goli Abdul Karim Yunus. Wanalalama mashabiki wa Young Africans kulalamikia kwamba haikuwa offside, na kwa jinsi inavyoonekana Yohana Ndushi alikuwa katika eneo la kuotea, Yohana Ndushi, lakini Abdul Karim Yunus wakati mpira unapigwa hakuwa katika eneo la kuotea. Mwamuzi wa akiba Jafet Smart kutoka Katavi akipokea zigo la lawama kutoka kwa Fred Mbuna, mchezaji wa zamani wa Young Africans. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Yohana Ndushi alikuwa katika eneo la kuotea, Abdul Karim Yunus alitoka nyuma kabisa, clearly onside, ila Yohana Ndushi alikwenda kwa attempt kucheza mpira. Yohana Ndushi alikwenda kwa attempt kucheza mpira, aliingilia mchezo Yohana Ndushi, na ndipo kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Trifina Tryphon kikanyanyuka juu. Yohana Ndushi alionyesha dhamira ya kuufuata mpira na akiwa katika eneo la kuotea, lakini mfungaji wa goli Abdul Karim Yunus, waamuzi wote akiwemo mwamuzi msaidizi nambari 2 Trifina Tryphon, kuna vitu vinarushwa kutokea nje. Wanakuja upande wa pili kwa mwamuzi wa akiba Jafet Smart kutoka Katavi. Sheria za mpira ni ngumu sana, ila inabidi zieleweke. Mwenyekiti wa Yanga Mbete Mshindo Msolla akiwa na rais wa shirikisho la soka nchini Wallace Karia wa Coastal Union na wachezaji wengi ambao wamepita Coastal, timu ya taifa ya Tanzania pia.